Mama Candy, unafeel aje?
Nitaongea, nitarudisha permit.
Utaongea? Utarudisha?
Eh,
Sasa unajua ungekubali hii story mapema haitungefika hapa.
hapana.
Eh?
Sasa unajua kama angekuwa mtu wa kunisikiza hatungefikishana hapa mahali ambapo tumefikishana na yeye.
Oye, Tyson, ongea na daktari. Tyson.
Tungekuwa tushamaliza kitambo sana. Na hata angegairi maagizo yangu akuja.
Hata amefika.
Ndio hiyo, daktari ndio hiyo. Ndio hiyo.
Sasa kiburi imeisha.
Oi,
Eh? Imeisha.
nitarudisha kila kitu.
Utarudisha kila kitu.
Haki nitarudisha.
Daktari confirm.
Tyson, wacha niseme ukweli.
Eh?
Wacha niseme ukweli. Title deed sina, Tyson, sina, sina.
Title deed iko wapi?
Title deed nani ako nayo?
Hata iko na huyo, sijui nini. Sina.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na bado tunaendelea kufuatilia story ya Tyson. Before you continue guys, ensure subscribe, you like, you comment and you can also share. So guys, daktari alikuwa amepeana siku mbili na hizo siku mbili zimeisha, na Tyson alinipigia simu akaniambia walijaribu kukaa chini ndio waongee mambo yao kama familia, sasa ndio waone mahali kama wanaweza saidiana, but akaniambia ni kama hawakuelewana. Akaniambia nimwitie daktari na tuko na daktari hapa. So ni aje Candy?
Hi to Jay.
Uko aje?
Niko poa.
Kabisa.
Mm.
Ni aje Tyson?
Niko poa, alhamdulillah nashukuru.
Mm-hmm. Ni aje Mama Candy?
Salama.
Uko salama kabisa. Ni aje Mama Aisha?
Niko poa kabisa.
Uko fiti? Daktari, habari yako?
Niko salama.
Eh.
Nashukuru sana, nimekuwa mtu wa safari za hapa na pale.
Mhm.
Na nimeitika mwito wenu.
Mm.
Najua baada ya hii kikao kile kitu ambacho tumekuja kutafuta tutakuwa tumekipata.
Mm. Mhm.
Nakumbuka kwa kile kikao ambacho kilikuwa kimepita.
Mhm.
Nakumbuka nilikuwa nimepeana maelekezo na mwelekeo.
Mhm. Mm.
Natumai ile mwelekeo ambayo nilikuwa nimepeana imefuatwa.
Mm.
Sasa labda nimekuja tu kushuhudia.
Mm.
Asante sana, nimefika.
Haya. Na nashukuru sana daktari na Tyson ako hapa hivi. Ya tusipoteze muda, wacha kueleze ni nini haswa imefanya kuita hapa ndio tujue. Mhm.
Kwanza kabisa Jay na daktari ningependa kuwashukuru, maana nilipata stakabadhi zangu, nilipata title deed, nikapata logbook.
Mm. Mhm.
Japokuwa hizo malogbook walikuwa wameandika jina zao, lakini nilifanya juu chini, nikaenda nikachange, nikaandika jina yangu pale.
Mhm. Mhm.
Kwa sasa hivi ile nyumba yenye walikuwa wanakataa nisiingie, naweza access, naweza ingia. Wale masoja nimewatoa wote, wale wafanyikazi nimewatoa wote.
Mm. Mhm.
Juu nakumbuka hiyo nyumba sikuwa nimeimalizia.
Mm.
So ndo niko na mpango ya mind yangu ikisha settle vizuri, niweze kumaliza hizo finishing, niweze kuingia kwa nyumba yangu.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa sasa hivi nyumba iko, title deed nimechange kila kitu.
Mm.
Sasa daktari, ulipeana siku mbili ili waweze kurudisha vitu zangu, lakini nilijaribu kukaa chini kama familia. So venye nilijaribu kukaa chini kama familia, nilikaa na Mama Candy.
Mm.
Tukaongea na yeye kitu kama masaa matatu hivi kuhusu vitu zangu, sababu kuna biashara yenye nilikuwa nimemfungulia na akachukua akaweka jina Candy.
Mhm. Mm.
So nilienda nikaongea na yeye lakini alikataa.
But nilikupatia chance nikakwambia kama unaweza niachia vitu kidogo alafu uchukue hizo zingine, mimi sina shida, lakini wewe unataka kuchukua kila kitu, na expect ni survive aje Tyson?
Mhm.
Unajua Jay, hao watu wameninyanyasa sana.
Mhm.
Hao watu wamefanya nimehangaika zaidi.
Mm.
Na kama ingekuwa wewe na daktari, singeweza kupata hata hizo mastakabadhi, hizo title deed na logbook.
Mhm.
Sasa anataka nimwachie vitu zingine aje sasa, na yeye already alikuwa ananiibia.
Mhm.
Niko nataka tu vitu kidogo, kwani utachukua kila kitu? Mimi sasa nitasurvive aje? Nibaki tu hivi?
Lakini mams, ulikuwa umechukua vitu zote zake. Sasa sasa ikifika ni tani yako unaanza kusema eti oh,
Nilimwambia vizuri, hapana,
Mhm.
utasurvive aje?
mimi siwezi
Sasa venye pia ange survive.
Mm.
So mrudishie mam.
Candy, umeanza kuungana na huyu, si ndio? Candy.
Si kuungana na mimi, wewe
Mrudishie.
Umeanza kuungana, si ndio?
unajipenda sana.
Unataka kurudishia na wewe.
Unasema ubakishie, ulikuwa umembakishia.
Unaniruka Candy.
Mama, ulikuwa umembakishia.
Candy unaniruka mimi.
Sikuruki, ni karma, tuiite tu karma juu sasa ulikuwa umechukua kila kitu.
Sasa hiyo
Hadi ile boti kuna ilikuwa imeweka jina yangu, ashachukua.
Na si tulikuwa tunafanya kazi na wewe Candy.
Mam, hiyo hata ilinikasirisha sana.
Sawa.
Umechukua boutique, umechukua magari, umechukua shamba, title deed hizo zimeenda. So juu kama ni tani yako, rudisha kila kitu.
Sasa nitarudishaje kila kitu?
Unajua
Nitakaa aje? Watu wataniona aje?
Rudisha dada, akisikia kukupea atakupea.
Sawa.
Unajua Jay, mimi ni familia, lakini sasa walishanionyesha side yao, hawako na mimi. Hakuna venye unaweza adui wako unaweza mpatia vitu zako zote, haiwezekani. Na ilhali hizo vitu zenye nataka nimwachie alikuwa ashaninyang'anya. Unaona?
Na huyu mam ni manipulator sana.
Akachange kila kitu.
Juu first alikuwa ametuambia tuingie kwa hii deal tutatajirika, life yetu itakuwa changed forever.
Na si ili change, ili change.
Sasa tukiingia ina change, but sasa document aziko venye tulikuwa tumeagree, boutique ni yangu, ashachukua. Kila kitu yenye tulikuwa tumeplan ashazichukulia
But si nilikuwa
Sawa.
zote.
nakupatia shares.
Wacha.
Unanipea shares na umeandikisha kwa majina yako.
Nilikuwa nakupatia shares.
Sawa basi.
Candy, unadhani sasa ukiruka mama
Rudisha tu kila kitu.
Ah, huyu mama ni
yako, unadhani Tyson ndiye
Sawa.
binafsi.
atakusaidia?
Mama, mam ni
Wewe unajipenda
Sawa, tufanye
kigeugeu na is very
sana wewe.
hivi.
mean.
Unadhani Tyson
Sasa
Tufanye hivi.
atakusaidia?
mmeungana nyinyi wote wawili mnigeuke, si ndio?
Sawa. Sawa.
Kuungana, wewe unajipenda sana.
Mtoto wako ni mjinga sana. Uko
Mama
Unajua
sure ni mtoto wako?
anajipenda, you are very mean
uko na akili.
Uko sure ni mtoto wako
na wewe ni
Uko na
hata?
user.
akili.
Abu,
Uko na
Mama, wewe ni
tulia.
akili.
user.
Mimi vitu zangu ndo
Tulia basi.
Ulinitumia vibaya.
nataka.
Hebu Tyson,
Uko sure tu ni mtoto wako kweli mama Candy?
Hata nashangaa.
Mama Aisha tulia.
Ah, hapana.
Tunashangaa.
Sawa. Daktari, unajua ukiwa hapa hatuogopi, maneno itakuwa sawa.
Maneno itakuwa sawa. Sasa unajua nilikuwa nadhani labda nakuja kushuhudia wakirejesha zile vitu ambazo walikuwa wamebakia nazo. Kumbe tena wamekuja kufanya mjadala. Unajua sikuwa natarajia kitu kama hiyo. Sasa Mama Candy unajua ni mtu binafsi sana. Hata ndo maana ile biashara ya boutique, document yake alibadilisha, akatoa kwa msichana wake, akarudisha kwa ikarudi kwa majina yake. Sasa umekumbuka, umeona kijana wangu hapa Tyson amesema walikuwa kwa kikao. Lakini ni kama hawakuelewana. Sasa kwa vile hawakuelewana na huyu mama amekuwa mtu alikuwa na nia fiche kwa hiyo familia. Sasa baba ya Tyson aliposikia bado mama kuna vitu ambazo anakatalia za kijana wake, baba Tyson aliamua kumfukuza, kumuondoa kwa hiyo familia yake.
Ni ukweli. Ukweli mama.
Unajua Jay, mimi venye nilijaribu kuongea na yeye mpaka dada alikuwa hapo, ni tukaongea masaa mingi sana, lakini yeye alikataa. So unajua dad pia kulingana na venye alishaonyeshana na vitu zenye alifanya mpaka akaambia Candy yeye si mtoto wake, baba alikasirika akasema hakuna haja ya yeye kukaa kwa hiyo boma. So kwa hivyo alivutwa, lakini before atolewe kwa hiyo boma, mimi chenye mimi nahitaji anipee vitu zangu, yangu na yake, ifanye nini iishe hivyo, sababu hata alishaniambia yeye si mamangu.
Candy, ulikuwa unajifanya mzuri kwa Tyson, eh? Ona sasa tunafukuzwa sisi wote wawili, eh?
Sikuwa najifanya mzuri. Mama, ina shida, tufukuzwe, tulipe tu saa hizi, tu depend, tukue sawa.
Mimi siko ready. Wewe kama uko ready kuteseka, mi siko ready kuteseka.
Mi niko ready. Kwani tuko na miguu
Mimi siko
Mama Candy, uko na
yote mbili, uko na
ready
msichana wa
mikono? You can just
kuteseka.
mjinga aje huyu?
go there and get employment.
Wewe uko sawa?
Unaweza enda huko
Nilikupeleka shule kwa mjinga.
Wajamani.
uajiriwe upate kazi.
Nilikupeleka shule kwa mjinga.
Sasa utajirika na vitu za wenyewe mama.
Ulikuwa na kiburi sana, ulikuwa na kiburi.
Kiburi gani na wewe Tyson?
Umenitumia Tyson, una shukurani huyu mama Candy amekuleta tangu mamako akufe ukiwa
Kiburi gani? Kiburi gani? Ningetaka kukuua
Mama ameishi lifestyle
mchanga.
ukiwa mdogo
poa, mambo ya
Eh?
ningekuua.
Wewe unaweza furahia mtu akikunyanyasia mtoto?
kulea nini?
Mtoto wako ako huko majuu anafanya kazi, alafu anapeana pesa na make sure kila kitu iko sawa, alafu
The best thing ulikuwa uwai.
Na si uko tu na token of
ingekuwa
The best thing ulikuwa
gratitude.
mtoto wako,
uwai.
Oh, sawa
Si ungekuwa uko tu na token
Mama Aisha, jifanye ni kijana wako.
basi.
Mi hadi ningejua kitambo ati
Ni sawa.
Wacha kujifanya mzuri.
unanitumia kupata mali, ningekuwa nisha kuexpose kwa dadi
Wacha
Wacha kujifanya
kitambo.
kujifanya mzuri hapa na
mzuri na pia ulikuwa kwa hiyo deal. Acha
Ni venye
hii deal
kujifanya mzuri.
sikujua
tulikuwa sisi wote.
Hukujua aje na ulikuwa kwa hiyo deal.
mam, ni venye sikujua.
Hukujua aje.
Ah, mimi chenye mimi nataka
Sikujua hiyo yote plan yetu
Na mbona uko unafurahia mali?
Mama Candy nirudishie mali zangu.
Nakosa kufurahia aje juu
Eh?
Mali gani niko
Sa
tuko hapa sisi
nayo Tyson?
Sawa, tulia.
anajifanya mzuri na alikuwa kwa deal.
Sawa, sawa, tutulie basi.
Sikuwa najua mnatutumia.
Mama Aisha, Mama Candy, Candy tulia. Daktari.
Unajua sasa hatujakuja hapa waanze kufanya arguments wenyewe kwa wenyewe. Huo muda ndo hatuna. Sasa kile kitu ambacho kimenileta hapa haswa, nakumbuka vizuri sana, nilikuwa nimewapea siku 2. Iwapo kuna mtu anamiliki kitu ambacho anajua hakikutokea kwa mikono yake ama hakukitolea jasho, nilikuwa naomba wakuwa wamerejesha.
Hata kama ni pesa ama kama itakuja kwa njia ya karatasi ya biashara ama ya shamba. Nilikuwa natarajia kwamba nimeitwa hapa kuja kushuhudia. Kumbe nimekuja tena kujionea sarakasi. Sasa Mama Candy, ile karatasi ya biashara ambayo Candy alikuwa amefungulia biashara ya boutique, si ulibadilisha majina yake ukajiweka yako?
Naam. Mi nilibadilisha kwa sababu niliona huyu mtoto bado ni mdogo sana na hawezi manage hiyo kazi. Nikatake in charge nikabadilisha.
Je, unaona venye wanasema eti wanaliona sisi hatuwezi kazi, ndivyo pia walifanyia Aisha. Mama Aisha akachange za boutique za cosmetics zote, akachange logbooks za magari, akajiwekea. Unaona hiyo walikuwa watutumia wote wawili.
Na si mulikuwa watoto?
Na
Hapana.
Mulikuwa watoto.
ni hata alifanya huyu anashinda
Unajua mama, no,
Tyson, nyamaza.
akiniuliza kila saa nitaolewa lini,
Mama Candy,
Usiniite.
nitaolewa lini.
Eti alikuwa anauliza utolewe lini?
Eh, alikuwa anashinda akiniuliza nitaolewa lini.
Utaolewa nini na wewe ni lele? Wewe uko na kichwa nzuri?
Uko na kichwa mzuri kweli wewe?
Mama sikuwa ananiuliza hivyo kila time.
mimi
Wewe ni mtoto ama wewe ni nani wewe?
Ni sawa basi daktari.
Sasa hiyo hati ya biashara, hiyo biashara alikuwa amefunguliwa na Tyson.
Ndio ulikuwa unajua kenye unafanya.
Na wewe ukakuwa mbinafsi ukanyakua, ukajirudisha, ukabadilisha, ukajiweka kwa majina yako. Na hiyo ndo tunataka sasa.
Daktari, sikukuwa binafsi. Mimi nilichukua in charge juu huyu mtoto hawezi manage hiyo kazi,
Wewe ni binafsi.
Ni mdogo.
ni kubwa. Ni mdogo, ana hiyo akili.
Okay. Mama Candy, nikuulize, hiyo business ilikuwa ya nani? Nani alifunguliwa?
Business okay, ni Candy yes alifunguliwa sikatai, but alikuwa mdogo.
Juu nilionekana na uwezo.
Ni mdogo, hawezi
Okay.
Na je, hiyo business nimeiendeza vizuri.
manage hiyo business kubwa.
Ijai na marketing, haijai ileta hata any loss. Inaletanga tu income income. Na ikileta income nilikwambia huwa napeleka ma trips. Juu tuna competing na Aisha mwenye atauza atafanya sales mingi. Sijai leta loss. Ni mimi huwa nachukua most of the rewards. Alafu mama anasema si niko mdogo.
Nisikate hujaileta loss, but huwezi manage, huwezi
unajua Mama Candy, achana na excuses mingi.
Okay,
Huwezi manage na nimekuwa
manage.
ni sawa. Sawa basi.
nikimanage.
Mimi ndio nilikuwa na manage.
Hawezi manage. Mwenye alimfungulia ni nani?
Ni dad.
Alifunguliwa na sijui ni Tyson ama ni nani, sijui.
So, sasa ni Tyson alimfungulia. So hiyo business si yako, ni ile tulikuwa nataka kurun.
Okay, business iko under my child's name. So lazima ningerun kwa sababu ye bado ni mdogo. Kwani nini hapa yenye muelewi?
Okay. Ni sawa. Ni sawa basi.
Lakini si wewe ulikuwa na biashara
Nini hapa yenye
Okay, sasa
zako.
muelewi?
Kama kuna biashara zake naingilia za wenyewe.
okay. Sasa kama ilikuwa amefunguliwa na mtu, meaning huyu mtu si yako, mbona usimrudishie?
Mimi okay.
Sasa ngoja kwanza, unarudishaje? Na hii ni kitu ameifanya kumfungulia. Kwani alikuwa mfungulia alafu akuje tena achukue?
Ndio nashangaa. Na hata hivyo tulikaa na wao chini.
Nilimfungulia, okay, sikia.
Hata hiyo irudi.
Kumfungulia biashara haikuwa inamaanisha uchukue biashara ikuwe yako. Kwa sasa hivi nishajua wenye na deal nao. Mi kitu nataka story mingi sitaki. Nataka tu mali zangu zirudishwe, vitu zangu zirudishwe na utoke kwa hiyo boma uende zako.
Hata hiyo biashara irudi.
Nitoke niende wapi?
Uende kwa Steven.
Nitoke niende wapi?
Anatoka na tushafukuzwa.
Uende kwa Stephen.
Sawa basi daktari.
Sasa huyu mama ni mfano ya watu ambao mama mzazi anapanga nia na mtoto wake. Labda ako na watoto wawili, mtoto mmoja amejiweza kimaisha. Sasa wanapanga nia na mtoto wake mmoja mwenye labda pia hajiwezi sana. Unakuta wanataka kummaliza ili wamiliki mali yenye, warithi hiyo mali yenye huyo mwingine amepata. Sasa Mama Candy, unajua tunapoteza muda. Na watu wengi sana wanahitaji msaada wangu. Mimi sijakuja hapa kwa ajili ya kufanya
Daktari, wacha nikwambie kitu moja.
mjadala.
Mi sijakataa kurudisha mali.
Kwa hivyo.
Nimekubali kurudisha, but siwezi rudisha kila kitu. Nikae tu hivyo bure. Niliuliza Tyson, nikirudisha watanipe nini?
Lakini hakuna
Hataki kusema. Yeye anasema anataka kila kitu. Kwani mimi ni mjinga je nikuwe ni okay, nimemanage hizo business, ametoka majuu amepata business zinaendelea, ziko vizuri.
sasa.
Tena nimwache kila kitu.
Haina shida.
Zinaendelea, lakini
Kwani mimi ni mjinga?
Haiwezekani.
pesa ya nani ilikuwa imefungua hiyo?
Hapana. Ilikuwa
Ni sawa, acha tusikize
Iendangi hivyo Tyson.
Mama Candy, unajua
daktari.
Iendangi hivyo daktari.
najua na sisi hatutafanya vile wewe unataka. Hiyo ulichukua hizo vitu kwa njia yenye si ya haki. Ndio maana tunahitaji iwapo ataona iwapo mtaelewana, ndio atasema Mama Candy, ulinilea nitakusaidia hiki na hiki. Lakini si ati unajinyakulia. Maana yeye alikuwa amekurequest umrudishie kwanza. Yeye mwenyewe akisha confirm kila kitu chake ndio anaweza kaa chini mkajadili, hata akasema naweza kufungulia hiki na hiki. Lakini sasa ukikatalia hapo sasa ndio tunavuka. Hapo sasa utakuwa umevuka mpaka.
Sasa hata niulize, niko na mali gani isipokuwa tu ni hiyo Nini peke yake, business yenye niko nayo peke yake, sina kitu ingine. Sasa nikimaanisha narudisha hiyo, ni hiyo tu peke yake niko nayo.
Sasa
Kumbuka sina anything else.
Ndio maana tunakuomba haikuwa yako, tunakuomba urejeshe. Naelewa.
Atarejesha aje surely?
Mimi hata hapo mnanishangaza sana, mnanishtua. Hata wacha hivyo, mnanishtua na mnanishangaza.
Sikukushtua, sikukushtua. Mbona unakatalia mali zenye ambazo si zako?
Sijakatalia, umesikia aje nini hapo uelewi?
Unakatalia ujui hiyo pesa ilitoka wapi na ujui mwenye alikuwa ameninia alitoa. Mama Candy, acha na story mingi.
Sawa, daktari.
Kijana wangu, unajua kukatalia si hoja ama kukatalia hiyo anakatalia, lakini sasa anakatalia ambapo hiyo kitu amepata kwa njia yenye si halali.
Si halali aje?
Maana ni mtu ambaye alitaka kukudhulumu kutoka mwanzo.
Kweli.
Alikuwa na nia ya kudhulumu. Sasa kwa hivyo mtu kama huyo hapaswi hata kusamehewa. Hiyo mali inafaa arejeshe, ndio maana tunataka hiyo stakabadhi sahi sahi.
Yote yote.
So Mama Candy, unajua hatutaki tuende ile process refu na we mwenyewe uko hapa na ni kitu yenye unaweza rudisha. So tulikuwa tunakuomba tu urudishe.
Mi nitarudisha but under one condition. Eh? Under one condition. Tyson akubali kuniachia some of the properties. Siwezi rudisha zote tu hivyo kama mjinga. Mi ndo nilikuwa nazimanage. So kama atakubali ni sawa, sina issue kurudisha mimi.
Lakini akikataa huwezi kumwachia.
Lakini akikataa siwezi nini kubali.
Je, mimi siwezi kubali, hiyo ni maneno yake na mimi siwezi fuata venye anataka. Au from the beginning walikuwa wanataka kunidhulumu.
Unaiba na unataka condition.
Wacha kuniita mwizi.
Mama uliiba hiyo
Hizo condition zake
Nilikuwa sisi wote.
utaita nini?
Wewe ni mamako.
hatutazisikia.
Ah, hebu tulia. Tutulie kila mtu.
Hizo condition ni zake.
Sana. Arudishe kama huyu atataka kumpea ampatie.
Sawa, tutulie. Sawa, daktari.
Ana right.
Sasa Tyson, naona huyu mama amesahau kilichompata wakati fulani. Na tukiendelea hivi tutakuwa tunapotezana muda.
But Tyson aki.
Ningeomba tu uniambie maana
Tyson, mama amekulea tangu ukiwa
Hakunionea huruma, mimi siwezi muonea huruma.
Na sina yeye
Hiyo ni yake.
mchanga.
amemuibia. Amemlea na yeye akamuibia.
Sijaibia mtu.
Hajamuibia,
Sawa, tulia.
Sasa uliniibia ni wizi Taita.
amekulea tangu ukiwa mchanga.
Hebu tulia juu
Kwani ile una hata ile roho ya huruma?
Yeye alikuwa na roho ya huruma na mimi wakati alikuwa ananidhulumu. Wewe unajua nimekosa usingizi, nimehangaika ya kutosha.
Mama Candy, juu unajua hatuko hapa, unajua Tyson ndiye mwenye hizo vitu. Na heri tu mrudishie ndio aone chenye yeye atakufanyia. Ni vizuri.
Je, mi nimejisemea upande wangu ni kama yeye ndo nielewi.
Sawa. Daktari.
Jay, mimi unajua sina muda wa kupoteza hapa. Kuna sehemu nafaa kwenda na huyu mama tutashinda tu hapa siku mzima tu kwa sababu ya kitu kimoja ambapo akisema tu ni sawa ni sawa, tunakipata sahi. Na kwa vile ni kama tutashinda tumezungushana hapa hivi, inabidi sasa apate kiboko. Atapata adabu kidogo ili aweze kutuambia kama atatuletea, ili aende atuletee. Sasa itakuwa ni wajibu wa Tyson aniambie leo apate adabu gani.
Tyson.
Adhabu ni ile ile tu daktari, sababu
Tyson, nimekwambia tu vizuri surely.
Surely.
Sasa kitu kidogo Tyson
nimekuja kujua daktari,
Tyson.
huwezi ka consider.
adhabu yako inafanya nipate haki na nipate vitu zangu.
Na ni mtu ambaye ni kama ni mtu ambaye ni wa kusahau sana.
Tyson, si ni uonge tu na daktari.
Ni mtu wa kusahau, ni kiburi, hata si kusahau, ni kiburi na kujifanya najua sana.
Si mimi sina kiburi Tyson. Sina kiburi.
Ni sawa. Daktari. So Tyson umesema adabu gani?
Ile ile tu, ajikune, ajikune kila mahali, kila mahali,
Tyson sikuwa hata na roho tu ya utu.
Na si Tyson before ifikie
ajikune kila mahali mpaka na aseme
Roho ya utu.
hapo.
hizo vitu mahali ziko na zitoe.
Hiyo utu ilimlimaliza venye mlimuibia.
Sawa basi.
Wewe badala ukusaidia mamako ukimtetea, unadhani Tyson atakuachia hata shilingi moja hivi?
Ni mtetee mtu mwenye analala na mtu mwenye anajiita baba yangu.
Babako kwani wewe ulikuwa unajua yule ni babako?
Sawa basi. Sawa basi.
Hapana, mi nataka mali yangu irudi.
Sawa. Sawa daktari.
Huyu mtu ni very mean.
Naomba tusipoteze muda juu kuna wengine pia walinipigia simu tunafaa hata kuendea airport. So
Tyson, sasa mimi nishakupa command. Wewe utamguza tu alafu umesema unataka ajikune.
Tyson tafadhali, Tyson, Tyson, Tyson.
Nataka jikune naseme ukweli, kila kitu mali hizo vitu ziko na
Tyson.
Mpaka aende,
stakabadhi.
Tyson,
Unajua cha maana ni
mpaka aende.
sijakataa kurudisha.
stakabadhi. Nikipata stakabadhi ni hivyo. Yeah.
Ni sawa. Ni sawa.
Tyson naki tafadhali, sijakataa kurudisha.
Hajakataa kukupea. Si amekwambia tu
Si nimekwambia tu
sawa.
ni request tu amekurequest.
nigawie tu kidogo.
Sawa.
Na si
Sawa.
Hiyo tu.
umrudishie kama
Nataka kuongea
Umrequest umfanyie hiyo favor kama mamako.
atakugawia ni yeye atajua.
Mama Candy na
Sawa.
Hapana, ajikune.
kuongelesha for the last time. Kama unajua uko na hizo stakabadhi Niambie kama utazileta.
Na mimi nakuomba.
Kuliko maneno mengi.
Okay, mi sijakataa.
Maana ya kuniomba mimi si Mungu uniombe.
Hapa sasa hatutaki kusema kama Tyson. Unajua mlikaa chini mkaongea Mama Candy. Wewe tu ndio uamue saa hii. Utarudisha ama utarudisha? Yes, it is a yes or no.
Mi bora nipatie shares kidogo, ni mi niko radhi kunini.
Nishakupea command Tyson.
Hebu aende
Nishakupea command.
Ah, Tyson.
Ajikune, ajikune, atoe mali.
Na umeambiwa tu usikubali. Sasa ona mama.
Wewe Candy ni msichana wa aina gani? Badala uko ni mom side, wewe umekuja
Hapana.
Niko on mama.
unadhani Jay atakuacha hata unadhani Tyson atakuacha
Mi sijali, mi hata sina anything yake.
Unajua Mama Isha,
Ashachukua zote.
Ah, wewe unafurahi ukiona mamako
Daktari, kazi yako ni safi sana.
Unajua Mama Candy ni
akihangaika hivi?
Hata yeye ametuangaiza.
mtu hata Tyson amesema si mtu wa kusahau, ni kiburi.
Mkiwa na yeye kwanza. Wewe sijamalizana na
Hey, Tyson.
Sasa ni kama anaona tumekuja hapa kujadili, kufanya mjadala na hatujakuja hapa kuharibu muda.
Tyson, nitaongea ukweli.
Unaelewa? Sasa wacha apate adabu kidogo, angalau atuambie ukweli kisha aende hiyo title, hiyo business permit.
Sawa sawa. Ni aje? Unafeel aje Mama Candy?
Hapana. Ai. Ai.
Mama Candy unafeel aje?
Ai. Nitaongea.
Utaongea?
Nitarudisha. Nitarudisha permit.
Utarudisha?
Eh.
Sasa unajua ungekubali hii story mapema haitungefika hapa.
Hapana.
Eh?
Sasa unajua kama angekuwa mtu wa kunisikiza hatungefikishana hapa mahali ambapo tumefikishana na yeye.
Oye, Tyson, ongea na daktari. Tyson. Hai.
Tungekuwa tushamaliza kitambo sana. Na hata angegairi maagizo yangu kutokuja kwa hii kikao, bado ningemwandama kule angekuwa.
Tyson. Oye, Tyson. Daktari.
Lazima ningemleta hapa hapa.
Ai.
Sasa ningependa atuambie ukweli kama ataleta hiyo stakabadhi saa hii saa hii ama
Utaleta?
Nitaleta.
Utaleta?
Nitaleta.
anataka niongeze tena,
Nitaleta.
Daktari aongeze kidogo.
ama anataka niongeze tena.
Nitaleta.
Eh?
Nitaleta.
Utaleta?
Ndio daktari.
Sawa, Tyson.
Mimi unajua nimekutana na watu sampuli kama hii, hata wengine napeana tu command nikiwa mbali.
Tyson huyo.
Mtu anajikuna huko na huko mpaka anapeana vitu ambavyo amechukua, labda umeibiwa. Mi napeana tu command, ule mtu amekuibia anapatikana.
Sawa, Tyson wewe unaona aje?
Huyo Tyson.
sasa mimi unajua sasa ananiambia ati nimsaidie na nilikaa na yeye sana.
Daktari.
Nilikaa na yeye sana kitu kama 2 to 3 hours tukiongea na yeye arudishe vitu hakuwa amekubali.
Akikandi, ongea na Tyson. Ulikuwa umekataa.
Sasa pia tukaongea na yeye hapa akaleta kiburi. So daktari, juu amesema ataleta hizo vitu, wacha nifanye aje daktari? Unajua wewe ndo lazima ni follow order yako.
Unajua kwa vile pia mi niko na shughuli na kuna watu wengi sana wanahitaji msaada wangu.
Ai.
Kwa vile amekubali, najua atakuja kubadilika. Unaweza mguza aende, na unataka aende akijikuna.
Ni Tyson.
Nataka alete hizo vitu na kila no, si hizo vitu, maybe kuna vitu zingine walifanya yenye sijui. Sasa kila kitu alete.
Hakuna. Hakuna.
Sawa.
Hakuna.
Aende.
Wacha aende hiyo, utamguza tu aende. Wacha aende akijikuna.
Aende akijikuna.
Aende akijikuna.
Oh.
Aende akijikuna, alafu tumsubiri, tumpe muda angalau aende aitafute. Lakini sasa sio ya kutafuta, maana inakuanga tu kwa duka. Kama ni biashara umefungua inakuanga tu kwa duka. Na niko na uhakika hiyo kitu hata hakuwa ameweka kwa nyumba, ilikuwa kwa duka, kwa hiyo biashara ambapo walikuwa wamefungua hiyo biashara. Sasa wacha tumpe muda mchache, hata kidogo tu atakuwa amefika.
Sawa sawa daktari.
A few moments later.
Mimi hata ukiwa mbali, mimi napeana tu command. Mtu ukitaka mtu abweke, ukitaka mtu ajikune, unaona kama huyu mwenye anakuja.
Hata amefika.
Ndio daktari ndio. Ndio.
Sasa kiburi imeisha.
Oi,
Eh? Imeisha.
nitarudisha kila kitu.
Utarudisha kila kitu.
Haki nitarudisha.
Daktari confirm.
Tyson, acha niseme ukweli.
Eh?
Acha niseme ukweli. Title deed sina, Tyson, sina, sina.
Title deed iko wapi?
Title deed nani ako nayo?
Hata iko na huyo, sijui nini. Sina, sina, sina.
Ni sawa. Daktari confirm hiyo kwanza.
Tyson. Tyson.
Ni daktari. Iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Kumbe ni watu wenye wamefungua business Nairobi na ni kubwa aje?
Mimi sina, ndio Tyson.
Wewe.
Ongea na daktari Tyson.
Sasa kile kitu ambacho utaniambia, unajua nilikuwa natarajia kwamba, unajua sikuwa nimesema vitu zote. Nilikuwa natarajia kwamba unaniletea mpaka na title deed. Sasa nataka useme tu kweli.
Mimi nimesema ukweli daktari. Title deed iko na Steven. Nilimpatia. Yeye ndo ako nayo, mimi sina kila kitu. Mimi nilikuwa naye peke yake.
Sasa Steven ulimpea kwa nini hiyo title?
Aki alikuwa na amenipromise atanioa. Yes.
Sasa wewe umepromisiwa utaoleka, unachukua vitu zangu unaenda unapea mwanaume mwingine.
Iko sawa bro?
Iko sawa?
Aki ongea na daktari.
Nimeipata iko sawa kila kitu. Ni venye tu
Umeangalia business name, oh? Ni ya boutique. Sasa
Kitu nitafanya daktari ni jina tu ndo nitachange venye tulifanya kwa title deed na logbook.
Oye daktari.
mimi niko na wewe pamoja mpaka mwisho.
Kandi. Aki mama Aisha.
Sawa sawa. Yeah, so
Sasa unaweza mguza tu asimama hapa angalau tujadili tupige. Kuja simama.
Mama Candy. Unajua ukishajua dawa ufai kungoja, angalia hata venye amesweti jamani.
Unajua Mama Candy, natumai sasa wewe hakuna siku tutawahi kosana tena. Maana usharejesha na umesema hiyo title deed iko kwa mikono ya Steven.
Mimi sina kitu kingine. Kenya tu naomba tu Tyson. Juu aki umechukua kila kitu kutoka kwangu.
Hiyo maneno mtaongea baadaye, mtaongea na yeye baadaye.
Uniombee tu, yani kidogo tu. Uniachie tu kidogo.
Kwa huruma tu, ni huruma.
Hiyo maneno mtaongea hiyo maneno haituhusu sisi. Mtaongea na yeye baadaye, angalau kama mtaelewana, mimi sina shida. Kama ataona labda ulimlea, hata kama hatujui venye ulimlea. Unajua sasa ulikuwa unamlea, lakini sasa baadaye ukakuwa na ukabadilika.
Ukakaa na tamaa.
Akakuwa na tamaa. Sasa iwapo lakini najua atakusaidia kwa njia moja ama nyingine, lakini kitu ya kwanza tunaomba ubadilike. Ukibadilika ndio ataona yenyewe mama alibadilika, anaweza msaidia kwa hii njia. Lakini iwapo utaendelea kuwa na hiyo tabia ama kuwa na hiyo moyo, hata pia mimi hata Mungu hawezi furahia. Hata hawezi kubali tena mtu kama wewe akusaidie, maana anaweza kusaidia, kumbe hiyo kitu anakusaidia unatumia hiyo kitu kummaliza. Na mimi nikijua hiyo kitu nitaingilia kati. Maana kwanza Tyson, mimi kama tayari tushajuana na wewe, hakuna kitu niamini, hakuna kitu kitakuja kufanyika tena kwa maisha yako kitu mbaya. Iwapo kitatokea, usisahau kuniambia.
Sana nimeshukuru daktari.
Yes.
Asante sana daktari. Kwa kazi mzuri umefanya. At least niko na stakabadhi zangu hapa hivi. Nitachange tu hii kitu na mambo itakuwa sawa.
Unajua ni moja baada ya nyingine, ni moja baada ya nyingine. Sasa kwa vile amesema, unajua nilikuwa natarajia kwamba tunamalizana na yeye, kumbe na nilikuwa najua tu, ni vile nilikuwa nataka mwenyewe akuja aseme ukweli. Sasa kile kitu ambacho nitafanya, itabidi sasa huyo Steve akuje ili atupe. Natumai umemwambia akija hapa alete, sio?
Utamwambia ama ushamwambia?
Sijamwambia lakini nitamwarifu tu alete.
Alete.
Mm.
Ni sawa, haina shida, wacha akuje
Mm.
alete hiyo title deed. Na kama kutakuwa na mambo mengine mtaniambia tu.
Sawa. Sawa sawa daktari.
So, asante daktari, asante Jay. Wacha tungoje huyo Steve alete hiyo stakabadhi ya nini, stakabadhi ya title deed. Alafu tuone what next.
Okay.
Nimeshukuru.